Ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2022 ambapo shirika la The Same Qualities Foundation lenye maskani yake jijini Arusha, ambalo limeweka kambi katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyoko Unguja visiwani Zanzibar, linaendelea na zoezi la utoaji wa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi au mdomo sungura kwa watoto na watu wazima. Mapema kabisa madaktari kutoka shirika la The Same Qualities Foundation wakiambatana na madaktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja wanaanza kwanza na swala la kuweza kutembelea wodi ambazo zina wale ambao tayari wameshafanyiwa upasuaji wa tatizo hilo. Nia kubwa ni kuwajulia hali na maendeleo mara baada ya kukamilisha zoezi zima la upasuaji wa mdomo wazi ambalo tayari wamekwisha fanyiwa.
Haya, Naila niangalie. Eh.
Ikiwa leo ni siku ya tatu tangia kuanza kutolewa kwa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi katika hospitali ya Mnazi Mmoja, wale ambao tayari wameshapatiwa huduma hiyo, hasa wazazi, wanazungumza kwa namna ambavyo wana furaha au wamefurahishwa na kile ambacho kilichofanyika kwa watoto wao.
Nimefurahi sana na nimepata faraja kwa kumwona mwanangu afanyiwa tiba, imeelekea mzuri, si haba, alhamdulillah. Kwa nashukuru Mungu, nimefurahi sana, nimezidi kupata faraja. Hapa natia imani, naona Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia, anaweza kabadilika, mazungumzo akaja mazuri inshallah. Mungu amjalie kila la heri. Na tunamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie azidi kuwa na maongezi mazuri.
Furaha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi mwanangu kupatiwa huduma na akakaa sawa kama wenzio.
Lakini kwa upande wa pili, wazazi hawakusita kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao wamehusika katika kukamilisha utoaji wa huduma hiyo ya upasuaji wa mdomo wazi.
Kwa wale waliotufanikisha suala hili tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awajalie kazi njema na mafanikio mema inshallah katika kazi zao, waendelee vizuri.
Tayari takribani watoto 10 wameshafanyiwa upasuaji wa mdomo wazi na hali zao zinaendelea kuwa nzuri au kuimarika. Tatizo la mdomo wazi au mdomo sungura ni tatizo ambalo linatibika. Ni wazi kwamba ni jukumu la mzazi mlezi kumleta yule ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo katika hospitali ili aweze kufanyiwa matibabu. Hatua hiyo itakapochukuliwa, basi wale wanaohusika kutoa huduma hawatosita kuweza kutoa huduma ambayo wanapambana kuhakikisha kila mtoto anakuwa na tabasamu kama watoto wengine. Shirika la The Same Qualities Foundation, kazi yetu kubwa tunasema tunarejesha tabasamu.